Yakishakupatikana basi watu taratibu, kimya. Lakini madamu hatujayapata, naam. Mwaka huu waungwana, waungwana, wakati umefika sasa. Wakati umefika Wazanzibari tukaamka, tukapima, tukaelewa kwamba tunahitaji siasa zenye mwelekeo. Mkipata wanasiasa, nikupeni siri ndugu zangu, wakawa wanaondokana na wajibu wao. Mtu anaomba kura apate uongozi, akipata uongozi atekeleze yale aloahidi kwa misingi aloahidi, kwa utaratibu aloahidi. Ukiona wanaacha yale, wanaelekea kwa na mambo yasokuwa na msingi, na sisi tukiendelea kuwang'ang'ania wanasiasa wa aina hiyo, basi tuelewe tunajipoteza wenyewe. Lazim tuamke na tutambue kwamba bila ya wanasiasa makini wanoheshimu watu na uhuru wa watu na haki za watu, basi hakuna mwisho mwema. Wala tusifurahie tukiona watu wametiwa nguvuni bure bure, tukiona watu wananyimwa haki bure bure, kwa sababu na wewe kuna siku yatakukuta hayo hayo. Na mimi ni mfano mmoja, mnanifahamu? Lakini nakwambieni mfano mmoja kwa sababu mimi nishakuwa waziri kwa miaka 13, na kuna kipindi, Mwenyezi Mungu atusame, na haya nitayasema, wakati watu wazima wanawake na wanaume wanagaragarishwa chini, wanapigwa mikwaju, wanatiwa kwenye madramu ya oili na jeshi la wananchi, mimi nikisherehekea. Msicheke, msicheke, mimi nalia. Msicheke, kwa sababu tunaona haya mambo ni mambo ya mzaha, mambo mepesi, lakini leo mwenzako, kesho wewe na mtoto wako. Na mimi watoto nao. Sitaki ifike siku wanangu wanatoka tu kwangu, sasa sijui kama watarudi salama. Pengine tu watoto wale hawakubaliani na chama kinachotawala, mawazo yao tofauti na wale wanaotawala. Anakula risasi narejeshewa maiti, anapigwa risasi narejeshewa kilema. Yashatokea ndani ya nchi hii. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Lakini tukikaa kimya, ikawa tunasherekea watu wanaposimama, hasa hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kimaumbile sipendi kukitaja chama wala watu, kwa sababu sio issue hapa. Chama cha Wananchi CUF kinajitosheleza, hatuna haja kukitaja chama chengine, tunajitosheleza. Lakini ninalazimika kufanya hivyo kwa sababu hawa ndio wanatawala, wenye mamlaka juu yetu. Walivyofika wanajua wao na Mungu wao. Lakini wanaposimama wakasema sasa wanataka kuvunja mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, wanasimama wanabashiria na kuhubiri chuki, na sisi tunasherekea. Watu hatusemi, kila mmoja anafunga mikono, anabaki ndani mwake. Siku hadi siku watazidi kupata nguvu, na yale ambayo hatutegemei yatakuja kujitokeza. Hayo hatuwezi kuyakubali. Lazim tusimame na tukemee. Lazim tusimame na tupambane na hali hiyo.
Lazima tupambane kike kiume, kila mmoja wetu awe tayari kujitolea kuhakikisha nchi yetu hairudi inakotoka. Na hatua ya mwanzo ndiyo haya maridhiano iliyojenga misingi kwa Wazanzibari kushirikiana ili kwa pamoja tujenge nchi yenye maslahi yetu sote, okwetu sote, kila mmoja wetu, iwe mvuvi, awe mkulima, awe askari, awe mtumishi ndani ya serikali, awe mfanyabiashara, awe topasi, almradi sote kwa pamoja tujenge nchi yenye maslahi kwetu sote. Na ndio maana nikasema sasa wakati umefika Wazanzibari tukafanya maamuzi thabiti, na huu ndio mwaka wa maamuzi. Hatuamui tu nani atakuwa rais wetu, mwakilishi wetu, mbunge wetu au diwani wetu, lakini uchaguzi huu ni wa aina ya pekee ndani ya historia yetu Wazanzibari, kwa maana tunaamua pia hatma ya nchi yetu. Tukikosea hapa, basi Zanzibar tunavyoijua sisi haipo tena, wala tusijidanganye, kwa maana Chama cha Mapinduzi washatuonesha ilani yao na katiba yao. Katiba yao ni kuondosha utambulisho wa Zanzibar moja kwa moja. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nao, kwa maana sasa hata jumuiya ya makanisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewaagiza waumini wake wapige kura ya hapana. Yote hizi ni dalili kwamba hawa wamepotea njia na hawatofanyikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nilitegemea tutapata muda mwingi zaidi, lakini time zinayoyoma hizo kwa maneno ya mjini. La msingi ndugu zangu, pamoja na mengine yote haya, nilitaka kuwadhihirishia kwamba fomu nimechukua, tena tutapambana kikweli kweli. Tena nakuambieni wenzangu, jimbo la Kiembe Samaki kuzuri. Tena watakuja kupata mshtuko hawajapata kuupata. Watakuja kupata muhma ambao hawajapata kuupata. Maana mwaka huu kuna mambo ya ajabu. Mimi sikutegemea ndani ya maisha yangu nitavaa buibui. Kazi kubwa. Kazi kubwa. Kazi kubwa. Nakuja kuchukuliwa saa 8 za usiku, napiga na nyinja. Huyo napenya. Napita vyamboni humu. Na tutaimaliza Chama cha Mapinduzi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda. Tutapambana. Lakini tutafanya hivyo kwa umakini mkubwa sana. Tutafanya hivyo kwa heshima. Tutafanya hivyo kwa heshima kubwa wanaostahili watu wa jimbo la Kiembe Samaki. Na ninaamini watatuitikia. Ninaamini watatukubalia ombi letu. Na naamini watatuunga mkono. Vijana wa Kiembe Samaki tuna kauli mbiu. Wenyewe nimewaona wengi hapa. Sasa nataka tuiseme hiyo kauli mbiu, ndio hiyo mwanzo sasa wa safari yetu. Lakini kwanza taratibu kama tulivyokubaliana. Tusifanye haraka. Waache taratibu za chama zikikamilika, tukiamua kuingia uwanjani tunaingia uwanjani. Kata funua. Vijana wa Kiembe Samaki mimi wananambia more fire. Vipi? More fire. Mnajua maana yake hiyo? Fire, fire kwa maana moto, more maana yake zaidi, kwa maana moto zaidi. Kwa hivyo vipi? More Fire! More fire! More fire! Mapinduzi! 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 Kiembe Samaki, chama cha wananchi CUF kinakuja. Chama cha wananchi CUF kinakuja. Na tunakuja kupambana kikweli kweli. Asanteni sana.
Haki tena tumejaa tele kama pishi ya watajiju mara hii. Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Jumapili ijayo wapi? Jumapili ijayo wapi? Jumapili ijayo wapi? Mambo makubwa Makunduchi, kae jamani, kae. Watatuweza hawa, wana mbavu hawa. Na wajaribu, wajaribu. Kafu ni jiwe, likiangukia litakuumiza, ukiliangukia litakuumiza wewe mara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea. Mimi na mambo mmeyasikia, mpigeni makofi Mheshimiwa Mansoor basi haraka haraka. Sasa hichi chama kina watu wengi, mambo makubwa, na tunatoa kwenye sanduku mmoja baada mmoja. Mupo? Namleta kwenu mwanachama mwenzenu aje asalimie, katoka duniani karudi haraka, anasema nakuja kuungana na Wazanzibari pale. Nimlete simlete? Mnamjua? Sikilizeni jina lake basi. Fumu Ali Kimara. Mheshimiwa Fumu, karibu uje usalimie hapa.
Haki! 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 Haki sawa kwa nani? Zanzibar! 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 Ndugu zangu, mimi na dakika 3 tu, lakini nitazungumzia mambo muhimu ambayo tunataka tuyafanye sasa hivi. Kwanza, umoja wetu. Umoja wetu wa Zanzibar kwa miaka 50 tumekuwa tukigawana wenyewe kwa wenyewe. Tamu imefika sasa kukaa pamoja. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Haki! Suala la pili, tumejiandaa safari hii. Hatukutoka tupotoka kuja hapa tukahangaishwa. Leo watatutukana, watatufukuza, mwisho wake nini? Tutabadilika wakitaka wasitake. Haki! Haki! Zanzibar! Suala la ambalo muhimu la kuzungumza ni kuhusu rasimu ya iliyoletwa hapa. Hii rasimu haitufai. Kuanzia mwaka 84 tokea walipomuondosha Mzee Jumbe mpaka leo, kidogo kidogo wamekuwa kiondoa Zanzibar, wakitaka kutumeza, wakitaka kutumaliza kabisa. Rasimu hii kwa ardhi wanaoichukua, basi hatutakuwa popote kutia mguu sisi wenyewe Zanzibar. Nchi ya watu milioni 1 ukachanganya na watu milioni 40 katika kiardhi cha square mile 30, tutakaa wapi? Kitageuka kuwa kisiwa cha mabwanyenye kutoka upande wa pili. Sisi wanyonge na wengine wanyonge wale kule hawatakuwa na uwezo wa kuishi nchi hii. Tuikatae pamoja, na njia moja kuikataa ni kusema nini? Hatuwataki tena CCM. Mwisho wao Chumbe CCM. Mwisho wao wapi? Chumbe CCM. Nchi yetu sote hii, hatutakubali maisha kuja kubaguliwa. Watatutukana, watatuhangaisha, lakini mwisho wake wanajua hawana watu. Ushindi unapatikana, ushindi wa 80%. Muhakikishe ndugu zenu, watoto wenu, wajukuu zenu, kila mmoja akajiandikishe, akajingisha, achukue vipande vya Zanzibari. Siku ikifika Hiyo ndiyo haki yenu, na hiyo ndio njia pekee ya kututoa katika utawala dhaifu uliokuwepo huu, utawala usiojitambua, utawala unaohakikisha Zanzibar tunapotea maili milele. Hatuko tayari kubaguliwa, kubaguliana. Zanzibar moja, Zanzibar moja, Zanzibar moja, Zanzibar moja. Asante sana.
Haki! Huyo ni Fumu Ali Kimara, mzaliwa wa Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtumbatu Mshirazi safi, katoka katika kwenye mifupa ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, mpigieni basi makofi mengi sana Fumu pale. Jumapili wapi? Jumapili wapi? Makunduchi ya Somwana elekele. Huko kuna mambo kwenye sanduku la msonobari yatatolewa huko. Sasa zamu yake kiboko ya mtu fulani. Mheshimiwa Jussa, hebu njoo hapa, make ukija hapa.
Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili, alinenaga Karume. Pili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu.
Zanzibar! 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 Haki! Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki. Umefanyika haukufanyika? Umefanyika haukufanyika? Na hapo ndipo penye salamu. Leo sina hotuba kwa sababu ya muda. Salamu tu leo nilizo nazo. Salamu yangu ya kwanza kwa rafiki zangu, ndugu zangu wa jeshi la polisi. Kwa sababu ya kuheshimu watu, tumelelewa na malezi, kasema Mheshimiwa Mansour. Sitaki kutaja majina hapa, kwa maana jeshi la polisi naliheshimu kama chombo ambacho kimewekwa kutulinda raia na mali zetu. Siku ya mkutano na matembezi tuliotoka uwanja wa Malindi hadi Mnazi Mmoja, mmoja katika wakuu wa jeshi la polisi hapa Zanzibar, saibu yangu sana, alilalamikia akasema hapakuwa na haja mpaka kiongozi wa juu Maalim Seif kuingilia kati, lingeweza kumalizika katika sisi wenyewe. Nikamwambia hamjataka hivyo, hamjataka kubadilika jeshi la polisi. Na nikamwambia hebu tuonesheni mfano muone lini sisi tulikataa kutoa ushirikiano. Na ushahidi upo pale uwanja wa Mnazi Mmoja. Palikuwa panarushwa message siku ile, zikawa zinawashughulisha jeshi la polisi mpaka magereza bara, kwamba Sheikh Mselem amefariki, Mungu ampe umri na ampe siha, amlinde aliko. Wakawa na hofu kwamba habari ile ikienea inaweza kusababisha vurugu. Wakatuomba sisi tuliweke sawa uwanjani. Tukamwomba Mheshimiwa Bimani kwa niaba yao waliotutuma akaliweka sawa uwanjani, kwa sababu sisi ni watu tunataka mashirikiano. Nikamwambia mja hatari hili la leo, nawaambia ni ushahidi wa pili. Swala dogo tu, swala mpaka leo tumeruhusu vyama vingi nchini mwaka 92. Leo ni mwaka 2015, ni miaka 23. Bado tunavutana kuhusu kufanya mikutano katika nchi ya vyama vingi. Kwa hiyo nachowaambia rafiki zangu wengi sana nao kule, nachowaambia wasikubali kutumiwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi maiti kiko katika sakaratul mauti, wakiache kimalizike. Na mimi niwaambie mifano michache tu. Walikuwako viongozi wazito katika dunia hii.
Alikuweko Erich Honecker wa Ujerumani Mashariki na jeshi zito na vikosi vizito. Siku wananchi walipoamua Ujerumani Mashariki aondoke na iungane na Magharibi, aliondoka Honecker, hakujua njia aliyotokea. Romania alikuweko Ceausescu, akatumia vifaru kupiga raia, lakini vifaru vilipochoka vikamwambia huku siko, vikamgeuzia yeye kibao, wakamuua jeshi lake mwenyewe. Kwa hivyo wanachosema, utawala ukifika wakati wa kuondoka hauna manusura, na CCM haina manusura. CCM haina manusura Zanzibar. Kama ile nyimbo ya Nadia Khwansava Mji Mkongwe wasema ishadhurika haina manusura. Kwa hivyo niwaambie sana ndugu zangu, sitaki kuleta malumbano, niwaambie jeshi la polisi, tunawaomba sana jamani, tushatoka kule, tushatoka. Na niwaambie kabisa, hapa tulipofika hatukubali tena, tutazitetea haki zetu, si watu wa vurugu CUF, na tumekuonyesha mifano mara nyingi sana. Msitusukume katika ukuta, tutalinda haki zetu kwa gharama yoyote katika Zanzibar kuanzia sasa. Na moja haki yetu ya kikatiba ya kisheria ni kufanya shughuli za siasa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Hatujasikia si hata siku moja mkawazuilia CCM kufanya mkutano popote. CCM wana mtu Pemba, wana kiwanja Pemba kule. Lini wanakafu wa Pemba waliwaambia CCM wasifanye mkutano Pemba? Kama CCM haina maneno ya kuambia, chama cha wananchi CUF kina ujumbe mzito, kinawaambia wananchi na kitawaambia kila kinapotaka kuambia katika visiwa hivi. Hiyo salamu zangu za kwanza. Salamu zangu za pili, nataka kumpa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Juma Tindwa. Huyu namtaja kwa jina kwa sababu na yeye kaamua kuingia katika siasa wakati si kazi yake. Tunamsikia sikia sana. Kahamishwa kusini Pemba, ati kaletwa Kaskazini Unguja aje kuinusuru Chama cha Mapinduzi. Juma Tindwa, huna uwezo wa kukinusuru Chama cha Mapinduzi. Na nikwambie, jiandae kupata muadhara wa mwaka, maana utaweka rekodi ya kuyapoteza majimbo yote ya kaskazini kuingia katika chama cha wananchi CUF 2015. Na vyuma mnaviona hivyo. Fumu Kimara, hakuna asiyemjua marehemu Mzee Kimara katika nchi alivyokuwa CCM. Leo watoto wenu wenyewe wameamka wanasema CCM kimegeuka chama cha madalali, hawakitaki tena. Utakinusuru wewe Juma Tindwa? Kama anakutuma Haji Omar Kheri kusababisha vurugu kaskazini, utaibeba wewe na yeye, lakini utaiacha Zanzibar salama na CCM iking'oka katika visiwa hivi. Anapita huku akieneza, anaambia watu nchi hii kuna magaidi. Juzi alifanya mkutano Matemwe Mfurumatonga katika maskani ya CCM. Mkuu wa mkoa anakwenda kuhutubia mkutano wa chama, anawaambia Maalim Seif Sharif Hamad gaidi namba 1, Jussa gaidi namba 2 na Mansuri gaidi namba 3. Ati anawaambia ikifika wakati tutawashughulikia, njoo ushughulikie tukuone, njoo utushughulikie tukuone. Zama zile zimekwisha tena. Kuna mnyonge wa Mungu pale anatafuta riziki anaitwa Juma Masteri, anaambia na yule naye gaidi. Wamekwisha kazi yao sasa kutangazia watu ugaidi wa kidhani ndio itazuru. Hakuna anayetishika tena katika visiwa hivi. Aliwahi kuambia Mheshimiwa Mansur, mna jela ya kututia sote milioni 1 Zanzibar sisi? Tunawaambia umefika wakati tutaisimamia Zanzibar na haki zake, na nyote mnaotumikia madalali mtakwenda na maji kama walivyokwenda CCM mwaka 2015. La mwisho, na katika hili niwaambie wote wanaochochewa kusababisha vurugu katika nchi wajifunze Kenya. Kenya wanasiasa walivitumia vyombo, walitumia polisi, wakatumia tume ya uchaguzi, wakatumia wafanyakazi wa serikali, wakapelekwa mahakama ya kimataifa The Hague, ICC pale. Aliyekuwa rais kafutiwa kesi, yuko pale Kenya, lakini kamishna wa polisi wa Kenya bado yuko ana kesi The Hague. Aliyekuwa mkuu wa utumishi bado yuko The Hague. Kwa hivyo wasiwatumie hawa mkasababisha vurugu. Likitokea vurugu, wakati ukifika wa kuwajibika mbele ya uwanja wa kimataifa, watakuacheni mkono hawa. Leo wameachiwa peke yao kule The Hague. Na dunia leo ndio inavyokwenda. Na bahati nzuri basi Tanzania imesaini kuridhia mkataba wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Mkitufanyia upuzi mtakwenda The Hague kama walivyokwenda wenzenu kule. Salamu zangu za mwisho. Salamu zangu za mwisho. Nasikia wananchi wengi mlipata waka hamkufahamu siku tuliposimama kukataa sheria ya kura maoni isiwasilishwe na Baraza la Wawakilishi, na mkasema mbona imepitishwa. Nataka niwatoe wasiwasi. Ile sheria si mamlaka ya Baraza la Wawakilishi kuitunga. Imetungwa huko Dodoma kwenye mnada wa kuidalali Zanzibar. Lakini ilipaswa iridhiwe Zanzibar. Lakini tatizo la kuridhiwa ni kwamba suala lenyewe la kura ya maoni si suala la muungano. Kwa hivyo kuridhiwa kwake huwezi tu ukaja pale kwamba hati imeshasomwa, ndio maana tulikataa. Hasa mwingine mmebabaika na kwamba toweni wasiwasi. Nilikwambieni bwawani siku nilipoichambua rasimu hii ya katiba pendekezwa kwamba hawa watapokwama, watapotaka kuja kuibadilisha katiba ya Zanzibar hairekebishiki kwa sababu inahitaji theluthi mbili na kura ya maoni kwa Wazanzibari. Hapo ndipo tutakapokufa nao tukijaliwa hawa. Lile tulilifanya kukuthibitisheni nyinyi tu muwajue udalali na udalali wao unaendelea, na mmewaona pale wale wale waliokuwa wakipiga kelele katika Baraza la Wawakilishi siku zote kudai haki za Zanzibar wamegeuka pale. Na la mwisho.